Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, usiku wa deni haukawii kucha. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa kutazama hali ambaye inaonekana katika mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans leo wako nyumbani katika ligi kuu ya NBC kuvana na wekundu wa Msimbazi Simba. Nasema hivi kwa nini usiku wa deni haukawii kucha? Deni kubwa wanalo Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha kile ambacho alikifanya tarehe 5 ya mwezi Novemba mwaka 2023, ushindi wa mabao 5-1 Tabulele ra, basi kuhakikisha kinajirudia tena ama kuongezeka katika mchezo wa leo. Pengine hili ndilo ambalo mashabiki wanalitamani zaidi, lakini kwa upande wa Simba usiku wa deni haukawii kucha. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba mashabiki wana hamu ya kuona kile kisasi kinalipwa tena siku ya hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii leo kama unavyoshuhudia, watu tayari wameanza kujitokeza kwa wingi kama ambavyo tulikujuza hapo awali. Uliweza kushuhudia hali ilivyo ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini kwa hivi sasa unaweza ukaona tena namna ambavyo hali ipo kwa mashabiki kuwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinatarajiwa kutokea katika mchezo huu. Na hapa utakuwa unaona tayari watu wameshaanza kujitokeza. Nitakupeleka ukaangalie hali ilivyo katika geti la Simba, lakini kwa hivi sasa hapa tupo katika geti la Yanga. Kwa nini tunaita geti la Yanga? Ni kwa sababu kupitia geti hili ndipo ambapo upande wa Dar es Salaam Young Africans mara nyingi huingia upande huu na hukaa katika upande huu ambao kama unatazama uwanja basi ni upande wa kulia mwa uwanja. Na hapa utaratibu upo katika hali safi kabisa. Mtu unachomwa kadi, kadi yako inaenda inakuwa swipe pale, kwa maana kwamba inapitishwa katika ile mashine kuangalia kama iko na uhalali wa kuingia, na mara baada ya hapo utaona vyuma hivi ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuingia katika uwanja, na itakulazimu kuzunguka katika njia zipatazo tatu, njia ya kwanza, njia ya pili na njia ya tatu, mpaka kwenda kuingia katika geti D ambalo ndilo watu wanaingilia. Kwa nini nimeliita geti la Yanga? Utakuwa unashuhudia pia jezi nyingi zinazopita hapa ni jezi za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Zamani eneo la kuingilia lilikuwa linatumika lile pale ambalo unaona kuna vyuma ambavyo viko pale, lakini pale hivi sasa pana marekebisho ambayo yanakuwa yanaendelea, na hivyo kuwafanya watu kwenda kuingilia katika milango ile midogo ambayo kimsingi haina zile mashine za kuwekwa, bali itakulazimu kupitisha kadi yako kwenye mashine ambayo iko mwanzoni kabisa, na baada ya hapo kwenda kuingia uwanjani. Hamasa imekuwa kubwa, kwani utakuwa unafahamu yamebaki takriban kama masaa mawili matatu mchezo kwenda kuanza, lakini bado watu wameanza kuingia mapema kabisa, kila mmoja akachukua nafasi yake kwa ajili ya kuweza kuketi na kushuhudia mchezo. Lakini kama nilivyokujuza, mashabiki wa Simba nao hawako mbali, licha ya kwamba ni geti ambalo Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakilitumia kuingia, lakini mashabiki wa Simba nao wako hapa kwa ajili ya kuingia kwenda kuangalia mchezo. Kila mmoja anafanya kazi yake, walinzi kuhakikisha kuna foleni ambayo inakuwepo, lakini vile vile kwa upande wa mashabiki na wale watu wa N-Card kuhakikisha kila mmoja anaingia kwa usalama kabisa. Hapa ni katika geti ambalo nilikujuza ni geti D maarufu kama geti la Yanga. Ukimwambia mtu geti la Yanga, basi ni geti ambalo mashabiki wa Yanga huwa wanaingia kwenda kukaa upande wao wa kulia mwa uwanja. Mimi ni Petro Mzigu Visan nyuma ya kamera. Nikumbushe tu kupitia pmbet.co.tz ni sehemu ambayo unaweza kuendelea kuweka ubashiri wako na kupitia promotion kubwa ya Super Royal Sports ukaingia katika promotion inayowezesha wewe kushinda gari aina ya Toyota EST. Kwa hivi sasa twende ukaangalie kitu kinachoendelea kwa upande wa geti A ama maarufu kama geti la Simba.